Niendelee kukupasha. Watahiniwa wa darasa la 8 wataendelea na mitihani yao ya kitaifa KCPE ambao umepangwa kuanza Jumanne ya tarehe 31 mwezi Oktoba. Na kama anavyotuarifu Kadzo Gunga, tayari kaunti kadhaa zimeanza kupokea vifaa vya mtihani huku matayarisho ya wanafunzi wanaofanya mtihani huo yakifanyika hapo kesho, licha ya taifa kuwa katika hali ya mshike mshike kufuatia kupanda kwa joto la kisiasa.
Kaunti ya Kajiado leo imepokea vifaa vya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi waliohakikisha kwamba vifaa hivyo vinafika kwa njia iliyo shwari. Mitihani hiyo ikihifadhiwa katika shehena hii iliyoko katika uwanja wa ofisi ya kamishna wa kaunti ya Kajiado, tayari kwa KCPE iliyopangwa kung'oa nanga siku ya Jumanne. Naibu kamishna wa kaunti hii Charles Wambugu akisema kuwa kuna usalama wa kutosha kwa wahusika, vifaa na watahiniwa kufanya mitihani yao.
Mikakati na mipango yote iko sawa kuhusu usalama na kuhusu usafirishaji wa hiyo mitihani, security officers na supervisors na invigilators, na tumeweza kutafuta magari ya kutosha.
Tofauti na kaunti hii, kuna hali ya wasiwasi katika kaunti kadhaa iwapo mtihani huu wa kitaifa utafanyika kufuatia taharuki zinazotokana na ghasia za marudio ya kura za urais, hususan katika shule ambazo zilikuwa vituo vya upigaji kura. Aidha, mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Mitihani George Magoha aliiarifu meza ya Nipashe kwa njia ya simu kwamba mtihani utaendelea kama ulivyoratibiwa. Mtihani wa somo la hisabati ndio utakaofungua ratiba ya mitihani inayotarajiwa kufanywa na takribani wanafunzi 1,002,922 Jumanne ijayo katika vituo 28,566 kote nchini. Hii ikiwa ndio nambari ya juu zaidi iliyorekodiwa ya wanafunzi waliojisajili kufanya mtihani huu wa kitaifa wa darasa la 8. Tarehe 2 mwezi Novemba wakitamatisha baada ya kufanya mtihani wa somo la Social Studies mwendo wa saa 5:15 asubuhi. Kadzo Gunga, Nipashe, Wikendi.